Na niwaambie kitu kimoja jamanini, usikiao ni moyo, masikio ni sababu tu. Usikiao ni moyo, masikio ni sehemu ya kupitia sauti. Nitakupa dalili kwa walooa, manake hakuna watu wazungumzao kwa lugha ndogo kama wapenzi. Mke wangu, mke wangu, wallahi nakutamani, nakupenda. Hakuna zungumza mke wangu nakutamani, mke wangu nakupenda. Hata haipandi, lakini utavunda sauti yote, au sio? Na yeye pia akikujibu, hata mimi mume wangu wallahi nakupenda, nakutamani, nimekumisi. Mimi pia nakupenda, mimi pia nakutamani, mimi pia nakumisi. Ataona haya si ya kweli, ataka nkate simu huyo. Na utamsikia vizuri. Lakini wewe na ule mke wako yaje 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 mazungumzo, yaje mazungumzo, yaje mazungumzo, kisha muite mke wako jina si la mke wako. Mathalan mke wako aitwa Khadija, umuite Fatma. Wallahi mke wangu Fatma. Usema nini? Na yeye akizungumza na wewe kwa sauti ndogo, ukimsikia ukimjibu. Lakini sasa ashatoka pale aliyopo. Umeona sasa sauti aona, akikwambia kidogo hawezi kwambia wasema nini mume wangu, mbona umeniita jina la mwanamke mwingine? Ni sawa, si muhimu ufike ule ujumbe. Lakini akishakukasirika, ukikasirika kawaida siku zote moyo wajifunga. Moyo ukijifunga, sauti wewe mwenyewe itakidi ule alokasirika sauti haimfikii. Sasa ilobakia ni nini? Kelele. Ndio kaona waweza kuona watu wamekaa kwenye table wazungumza vizuri, mara ukasikia sauti imeanza bwana usilete ujinga bwana, mjinga wewe. Hawa likizungumza masaa mawili hapa hakuna sikiao. Sasa hivi mbona sauti zimenyanyuka? Kwa sababu sasa wameshakasirika. Wakikasirika waona kwamba sauti haifiki tena mpaka kwa kelele. Na kuwa na yakini, mtu akikasirika mwambie umwambialo halielewi ndivyo, lakini ukizungumza naye taratibu atakufahamu. Hasa wewe mzazi, mwanao amekuudhi, jaribu uzungumze naye kwa upole, muite, natafuta wakati munasaba wa kumwambia. Mkeo amekuudhi, wakati pale muna hasira musirekebishane, lakini ulivyofanya si sawa bwana, huko kunifanya mimi mshenzi, kunifanya mimi mume bwege, sijui nini nini, hatakufahamu. Ngoja atulie, atartibike, utamueleza, atakuelewa na atakwambia kweli, mume wangu nisamehe, si kwa kutaka kwangu, si kwa kupendelea kwangu, lakini nilikosa timing, nilikosa ubinadamu, nilikosa hisia. Tafadhali my dear, my darling, my sweetheart, my honey, my nini, my nini. Atakuita zile mai zote mpaka kuite mai mai.